Zakeyo Kowero, afisa msimamizi wa kodi TRA makao makuu Dar es Salaam. Tunazungumza kuhusiana na kampeni hii ya kamata wote wasiotoa na wasiodai risiti za EFD.
Receipt. Ya, yani
Ndio.
Kikodi ni kosa kabisa usipodai risiti.
ya, ya ni kweli kabisa.
Wajibu unawajibikaje? Mimi sidai risiti na wajibikaje?
Of course kwamba ndugu mtangazaji, katika sheria za kodi kwamba ni labda ningeweza kwa ufupi kabisa niweze kuelezea historia ya swala la mashine hapa nchini.
Mm.
Ya swala la utumiaji wa mashine za kielektroniki lilianza kutumika mwaka 2010 hapa Tanzania, na tulianza na walipa kodi ambao wamesajiliwa na kodi ongezeko la thamani.
Ndio.
Kwa maana kwa sheria sasa hivi inatambua wale ambao wana mauzo kuanzia milioni 100 kwa mwaka ndio ambao wanasajiliwa kwenye kodi ongezeko la thamani.
Mm.
Kuanzia milioni 100 kwa mwaka ndio kigezo cha kwanza cha kuwa na mashine ya EFD, cha kusajiliwa kwenye okay.
Cha kusajiliwa kwenye kodi ongezeko la thamani. Kwa
Right.
Aha.
hivyo kwa mwaka 2010 tulianza na kundi hili. Kama unavyojua kwamba katika unavyoingiza teknolojia huwezi kuanza na kundi kubwa.
Okay.
Unaanza na kundi la watu wachache ili kuweza kuona kupima efficiency ya hiyo teknolojia ambayo umeiweka.
Okay.
Kwa hivyo baada ya kupata ufanisi kwa maana wale watumiaji wa mwaka 2010 wa VAT, matokeo yakawa ni matokeo chanya. Mwaka 2013 tukaingiza kundi lingine la wafanyabiashara wengine ambao kimsingi ni hao wasiosajiliwa na kodi la ongezeko la thamani, lakini wana mauzo yanayoanza milioni 14 na kuendelea kwa mwaka. Unaona eh? Hii mwaka 2000 ngapi? Na 13.
Na 14.
Na ambao mpaka sasa hivi wapo katika kundi hilo. Lakini pia juzi kama siku mbili zilizopita, kamishna amelitoa tangazo kwenye gazeti kwamba kuna kundi lingine pia nalo linaingia, kwa maana kwamba sio watu ambao wanatakiwa kutumia mashine za EFD, sio wenye milioni 14 na kuendelea, bali wanaouza kuanzia milioni 11 na kuendelea.
Mm. Okay.
Ya, sio 14 tena, sasa ni 11 na kuendelea.
Sio kuanzia 14 tena. Okay.
Kwa hivyo utaona pia kuna kundi la watu wengi wanaingia kwenye swala la utumiaji nini wa
Kuendelea.
Wa mashine za EFD.
mashine. Kwa hiyo ukiangalia kama milioni 11, maana yake wastani ya mtu ambaye anauza shilingi 35,000 36,000 kwa siku inatakiwa na mashine nini ya
Yeah,
EFD.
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 Sasa nikirudi kwenye swali lako la msingi, sheria hii imeainisha majukumu ya mtumiaji wa mashine, lakini vile vile majukumu ya yule ambaye mnunuzi wa bidhaa.
Okay.
Kwa yule ambaye anauza, kwa maana anafanya biashara, sheria imeainisha ni jukumu lake la kwanza kununua ile mashine, lakini la pili
Ndio.
Ambaye vigezo vyake ndio hivyo umevisema, ni lazima awe anauza kwa siku makadirio shilingi 35.
ya 35, 36 au kwa mwaka
36, huo ndio mtaji wake.
Kwa mwaka milioni 11.
milioni 11 na kuendelea.
Sasa hiyo 35 inakalkuletiwa kutoka kwenye mtaji au inakuwa ndio mauzo ghafi.
Tumezungumzia mauzo ghafi. Kwa sababu unaweza ukawa na mtaji kidogo ukawa na mauzo makubwa. Si inawezekana jamani?
Kwa hiyo unazungumzia hiyo kama faida hivi.
Sio faida, mauzo ghafi,
Mauzo ya siku.
Yaani kabla mauzo ya siku,
mauzo ya siku
Mauzo ya siku.
kabla hujatoa kitu chochote.
kabla ya
Hujatoa kitu chochote.
Yaani si umetenganisha mtaji si nini.
Wewe 11 milioni.
Kwa mimi kama nina kiduka changu cha nyumbani,
11 milioni.
Kwa siku unaingiza 30,000 wewe.
inawezekana pia viduka vya kawaida vile.
Unakuta kwa mangi pale watu wame
Natakiwa nikiuza pipi nitoe risiti ya EFD.
Tunachosema kwamba huku nakuja.
huko atakuja.
Ndio nataka nije hapo ili tupime, kwa sababu 35 manake kama mimi nina kiduka cha kawaida, uongo sio mbaya, naweza nikapata 35 kwa siku, si ndio?
Mimi nafikiri umemuelewa. Mm.
Kwa mauzo ghafi. Ndio nauliza, nikiuza pipi nitoe risiti ya EFD?
Ndio
Atakuja.
Tutakuja huko.
tunakuja huko.
Atakuja. Una haraka
Kwamba
Wananchi tuna haraka zetu bwana.
kijana.
anakimbia sana, lakini anakimbia.
Ana furaha. Wewe tulia,
Wananchi tuna hamu ya kujua
Tuendelee, tuendelee.
tulia, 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 afisa akupashe.
Kwa hiyo la msingi kwamba tutambue kwamba ni mauzo ghafi.
Mm. Sawa.
Mauzo kuanzia milioni 11 na kuendelea
kwa mwaka.
Mm.
kwa mwaka hiyo. Kwa hivyo sheria iliainisha kwamba majukumu ya yule muuzaji, lakini vile vile majukumu ya yule mnunuzi.
Mm. Mnunuzi. Mm.
Kwa hivyo kama umefikia kigezo hichi cha milioni 11 na kuendelea, sheria inakulazimisha ni lazima uwe na mashine ya EFD.
Mm. Uwe na mashine na ukiuza utoe risiti.
Na ukiuza ni lazima utoe
Utoe risiti.
Na ukinunua
risiti. No.
Udai risiti.
ICT.
Kwa hiyo sasa ukiuza utoe risiti.
Mm. Mhm. Mm.
Sio kutoa risiti tu, utoe risiti inayoendana na thamani na ile fedha uliyopokea kutoka kwa mnunuzi.
Mm. Sasa hapo ndo penye utata, hapo utata ni huo.
Sasa hapo kwenye thamani hapo.
Mnanielewa?
Huo ndo utata huo.
Maana yake nini? Maana yake kama umenunua friji ya shilingi 700,000, tutegemee kwamba risiti unatoa, lakini toke Kwa laki ngapi?
Ehe, ndio. Mm.
7.
700,000.
700,000, sio 300,000.
Sasa ngoja tunong'one kidogo.
Tumelala jamani? Yeah.
Unajua katika eneo ambalo mnapigwa, yani mnapigwa hasa kwa
Anyway.
Jamani mzee,
Kariakoo pale. Yani mtu ukishafika kitu cha 700,000, mna bageni kwamba nitakuandikia risiti ya 400,000.
400,000.
Umeona? Ili mimi nipone kwenye kodi. Na wewe unapona kwenye gharama hiyo.
Kwenye gharama. Sasa kwa maana ndo tunakuja sasa.
Mnapigwa hapo.
Kwa hiyo ndio maana sasa baada ya kunong'oza sasa tuingie sasa tupate sauti. Tupate sauti.
Sawa, mambo hadharani.
Mambo hadharani sasa. Ndio maana sasa tumekuja na kampeni ya kamata wote.
Wote.
Kwa maana mimi kama mfanyabiashara jukumu langu ni kutoa nini? Risiti.
Risiti ndio.
Lakini pia wewe mnunuzi jukumu lako ni kupokea au kudai ile risiti kama hujapewa.
Kudai risiti.
Na risiti inayotakiwa udai ni ile ambayo inaendana na ile thamani ya bidhaa ulionunua.
Inaendana na thamani bidhaa ulio.
Au pesa utoa mfukoni.
Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama friji umenunua friji ya shilingi 700,000, yeye akakuandikia shilingi 400,000, maana yake wewe na mwenzako mmeshirikiana kuhujumu nini?
Kamata wote.
Kamata wote.
Wote. Sasa unajua kamata wote inakujaje? Kamata wote, mimi najifanya ndo afisa sawa TRA mimi hapa. Na kamata wote. Unajua maswali yangu yatakuwaje? Kwa nini chuma hukutoa risiti?
Risiti.
Sijanunua chochote, natoa risiti. Hebu ongea na wewe.
Alafu namuuliza kwa nini mali hukudai
Ukudai
Kudai risiti.
risiti?
risiti.
Sasa maelezo so, oh, unajua mimi mashine yangu ilikuwa mtandao ulikuwa sijui na nini.
Mimi nilibagain.
Kwa nini wewe hukudai?
Baada ya kubagain pale aliniambia kwamba atanipunguzia mpaka hapa, lakini tu risiti yangu iandikwe hivi tofauti.
Unamsagia kunguni.
Sasa tutafanyaje? Tutakamatwa.
Ndani kamata wote.
Kamata tufanyaje tena?
Kwa hiyo sasa tunaposema sasa kamata wote, maana yake nini? Maana yake yule muuzaji ataadhibiwa kwa mujibu wa taratibu na sheria zilivyo,
Ndio.
Ndio.
na wewe mnunuzi pia na wewe utaadhibiwa kwa mujibu wa nini? Wa taratibu na sheria zilivyokuwepo.
Hebu taja adhabu kwa mfano.
Kwa mfano, kama sijatoa risiti, sijatoa risiti, adhabu yake ni shilingi milioni 3 mpaka milioni 4,500,000.
Ndio. Risiti. Mama yangu we.
Sijatoa risiti.
Sasa huyo ni muuzaji.
Na huyu muuzaji.
Mama, huyo muuzaji.
Na hapa inaendana na makosa mangapi? La kwanza, unaweza ukawa unatoa risiti lakini hautoi risiti ambayo ni
Ni nahesabu halali ile.
halali, au ukawa na mashine hautoi risiti, ni kosa moja hilo. Ukawa na mashine unatoa risiti ambayo haiendani na nini, ile thamani ya ile bidhaa uliyouza, hiyo ni adhabu nyingine.
Thamani ya kile ulichokiuza.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa kwa kosa moja adhabu yake ni milioni 3 mpaka milioni 4,500,000.
Sasa Ashumu umepata makosa manne.
Zidisha tu.
12 milioni.
Yamepachana pale.
Unafunga duka.
Unafunga duka basi tena.
Yaani unafunga duka unarudi na njilinji kwenda kukaa.
Unafunga duka tena.
Naomba kuuliza hapo kwenye risiti hapo.
Ndio.
Sogea huko hivi kwenye mic tafadhali.
Cha msingi asikie tu swali.
Yeah.
Watu wanataka wasikie pia swali lako.
Sasa shida sio huyu, shida watu. Yaani watu watu.
Kwa faida ya watu. Yeah.
Hapo kwenye risiti. Kuna kutoa risiti afu unapewa kitu ambacho hakilingani na thamani ya kitu ambacho umenunua, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya watu wanatoa risiti baada ya muda zinafutika. Yaani kiasi kwamba kama nimenunua godoro langu mimi sasa nimerudi nataka labda lina hitilafu na vitu vya namna hiyo, unakuta sina ushahidi wowote.
Unachosema ni kweli, na hii inatokana na nini? Hii inatokana katika ile tunaweza kusema kwamba wale walioidhinishwa kuuza zile mashine, kwa sababu zile mashine haziuzwi na TRA. Kuna wale mawakala ambao wanauza zile mashine, lakini pia kuna wale mawakala pia wanauza zile risiti, zile paper rollers zenyewe, zile ambazo ziko kwenye mashine kwa ajili ya kutoa nini?
Okay.
Receipt.
Risiti yenyewe. Sasa zile ambazo zinafutika ni zile ambazo watu wananunua sio kwa wale mawakala ambao wameidhinishwa. Ananunua Kariakoo pale pale kwa bei rahisi.
Janja janja.
Anaogopa kununua kwa wale mawakala labda kutokana labda kidogo kwamba bei yake kidogo inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba solution yake kama ukipata ile kirisiti, ukimaliza ukifika nyumbani itoe hata kopi, kopi haiwezi kufutika. Hiyo ndio walau ni solution ambayo unaweza kutumia kwa muda mfupi. Lakini tukija sasa kwenye adhabu kwa yule ambaye hajadai risiti.
Okay, tuendelee. Haja dai, chuma huyo hajadai.
Nimekukuta Kariakoo au nimekukuta Mbezi kule, umenunua simu yako hii hauna risiti. Yeye adhabu yake ni shilingi 30,000 mpaka milioni 1,500,000 kwa kutegemea na thamani ya yule Mzigo au ile huduma ambayo umeipata.
Mama yangu
Mnunuaji huyo sasa.
Wewe nitakukuta bwana una iPhone pale umenunua 700,000. Risiti hakuna. Sema okay. Basi utachangia utalipa 700,000 nyingine kama fine. Au utalipa 300,000 kama fine.
Na kama huna unatupwa ndani.
Fine.
Kama una taratibu kama sema tunakamata wote kwamba umenunua kwa nani, kwa yule hujatoa risiti, tunachukua milioni 500,000 pale na wewe mwenyewe ndo tunakupiga pale fine, tunasonga mbele. Ndio maana sasa kamata wote kwamba wewe kama mwananchi ambaye ni mzalendo, changia nchi yako.
Wote.
Kwa sababu risiti yako ni ule ni mkataba wa makubaliano, ni mkataba kati ya muuzaji na nani na mnunuzi.
Yeah.
Na vile vile risiti yako inaonyesha kwamba ile uhalali wa ile bidhaa ambayo umefanya nini?
Umenunua.
Umenunua. Na mfano mzuri kama alivyosema madam pale, nimechukua godoro, nimenunua godoro, nimefika nyumbani kaona kwamba kumbe ndani limetoboka. Ili yule aweze kubali godoro wakati narudisha, ni lazima umpe risiti, bwana nimenunua hii godoro, nunua kwako.
Nimenunua kwako na kwa thamani hii hapa.
Kama una risiti atakukatalia kwamba wewe sio
Bana, hii operation yenu hii kamata wote ni nchi nzima au sisi tulioko pembezoni tunakoma?
Hapana, hii kamata wote ni ya nchi nzima. Ndio maana ukikuta Mwanza wanaongea hilo hilo, Mbeya wanaongea hilo hilo,
Na wapo mliowakamata.
Kamata wote.
Ruvuma wanaongea, Dar es Salaam wanaongea hivi kuanzia tarehe 1.
Kamata wote.
Na wapo mliowakamata.
Wote tunawalipisha faini sana. Mfano kuanzia tarehe 1 hapa Kariakoo, posta kule. Wengi sana wewe. 30 30 zimekuwa za kutosha sana. Kwa sababu unamkuta mtu kabeba dishi kanunua 1000 na 2000 dishi. Lakini unakuta hana risiti. Anaenda kulipa 30,000. Ndio habari ndio hiyo.
Unajua kilichomchekesha wewe ni nini? Umenunua kitu cha 3000. Hapo unalipisha 30,000. Ukirudi nyumbani ukiwasimulia washikaji kijiweni wanakucheka.
Sasa mimi swali langu, kama hauna hiyo pesa ina maana unawekwa ndani au?
Hawakuelewi. Ya, zipi?
Kama huna hiyo pesa ya fine unawekwa ndani.
Hauwezi kukosa fedha kwa sababu jukumu letu ni kuhakikisha kwamba lazima faini ilipe.
Sasa muda huo
Yaani pale lazima ulipe.
wakati wewe
Bwana wewe utapiga ndugu zako.
Utalipa tu.
Yaani huna wewe utapiga ndugu zako.
Utalipia tu ndugu zako.
Siamini kwamba
nampigia chuma.
Chuma mansu.
Niko zangu baa.
Bwana mimi niko zangu. Nimekwama, kamata wote.
Nirudi kwenye swali, nikinunua bia moja, huyu mtu anauza zaidi ya 35, ni dai risiti?
Yeah. Of course kwamba tuseme tu kwamba katika suala la utoaji wa risiti, sheria imeainisha kwamba kila bidhaa unayouza inatakiwa utoe nini?
Bia tu.
Risiti.
Risiti.
Sasa nani anatakiwa atoe risiti ya EFD na nani anatakiwa atoe risiti ya kawaida?
Ndio swali liko hapo.
Kama nilivyosema kwamba ukiwa na mauzo kuanzia milioni 11 na kuendelea, sheria inakulazimisha ni lazima uwe na mashine nini?
Ya EFD.
Ya EFD.
Nenda kwenye bia pale, maana wewe amehitaja bia kwa sababu ana msemo wake bia tamu.
Yeah, like,
Tuje kwenye bia. Niko baa na kunywa bia moja tu.
yeah.
Na kupoza kiu.
Na nadai risiti.
Nadai risiti.
Ndio
Maana isije ikawa nimekaa pale mnakuja bwana hii.
Na nikidai risiti ni risiti ipi? Kwa sababu mwenye baa tunaamini anauza zaidi kwa makadirio ya siku ni zaidi ya 35.
Anauza zaidi.
kama nilivyosema kwamba kama mauzo yake ni zaidi ya milioni 11, yeye ni lazima atoe, awe na mashine, lakini pia atoe risiti ya nini? Ya EFD. Hiyo bia moja uliokunywa umetoa fedha hujatoa?
Nimetoa
Nimetoa.
Na tuseme tu kwamba katika hiyo bia moja uliokunywa, kuna asilimia fulani inaenda serikalini.
faranga.
Lakini kwa kuto kuchukua na kuto kutolea risiti, maana kile asilimia ambayo itakienda serikalini ile haiendi tena. Imebaki kwa yule yule mwenye ananufaika.
Aha! Watakoma.
Kamata wote. Sasa ngoja nikwambie.
Sasa kumbe sasa yule pia naye kukamatwa, kumbe alikuwa anadai risiti.
Unajua wale jamaa wao wanasemaje? Shangilia huko
Lakini elimu alikuwa hana. Kwa tumempa elimu sasa.
Sasa ngoja nikwambie.
Yeah.
Bado umenikuta?
Unajua hao watu kwa mfano wa baa wanasemaga wao kodi zao wanalipa kwa makadirio. Kwa hiyo kama analipa kodi kwa makadirio, maana yake anakwenda TRA pale, bana mimi nafungua zangu baa, hiyo baa hivi na hivi, ananania anamkadiria pale, utakuwa na wafanyakazi wangapi, anakadiriwa pale labda milioni ngapi kwa mwaka basi.
Unachozungumza ni kweli kabisa. Makadirio, swala la makadirio kama sema kama yenyewe makadirio haina uhalisia wa ile biashara, ndio maana tunakadiria. Tungekuwa kama tunajua kwamba biashara yako inazalisha nini, inafanya nini, tungekupa yenyewe tayari bwana ni hiyo. Tunapokufanyia makadirio, maana yake unapoenda kufanya biashara, maana yake mwisho wa siku tunaenda kureconcile ile taarifa zako. Kile ulichokadiriwa na kile ambacho umekilipa kina uhalisia ndani yake.
Sawa.
Ili sasa wewe uweze kunithibitishia mimi kwamba nilicholipa ni sahihi au sio sahihi, ni lazima uwe na kumbukumbu za biashara.
Na hizo kumbukumbu ndizo taarifa zako za mauzo kupitia hizo mashine.
Okay. Za EFD. Ili tuweze kukukadiria sasa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana Zakeyo Kowero. Sasa tumsaidie Mangi kidogo na yeye.
Yeah.
Mangi naye anatoa risiti, si ndio? Pipi zake Mangi dukani.
Mangi. Dukani pipi pale.
Tuulize kwamba tu Mangi
Ila Mangi ana watu pale mtaani.
ni mfanyabiashara sio mfanyabiashara?
Mfanyabiashara.
Ni mfanyabiashara.
Haina excuse ukinunua pipi dai risiti.
Kwa hivyo
Sawa bana.
au unaweza katokea kwamba kwa mfano tuchukulie mfano wa Mangi, kuna au wale kuna mtu anakuja kuchukua pipi labda 3000, labda shilingi 200 ngapi.
Mangi na Ngosha.
Sometimes inaweza kawa ni ngumu kumpa ile shilingi 50 50. Lakini mwisho wa siku jioni anapofunga mahesabu, si anajua ameuza kiasi gani?
Ndio.
Flash ile amount kwamba hii nimeflash kutokana na mauzo vitu vidogo vidogo vya 1000, si nimenunua, mtu kanunua pipi, kanunua pini na nini, jumla yake 5000.
Wewe umeelewa?
Toa risiti 5000 pale, iweke pembeni.
Iweke pembeni.
Uacha ukorofi, unaelewa?
Yani so umpe mtu risiti.
Kwamba
Sasa mimi nawajibikaje?
ile ni ya wote, sasa inakuwa ni ya wote. Inakuwa kwamba hii ni kutokana na mkusanyiko wa vitu vidogo vidogo hivi vimekuja 10,000. Tunachotaka sisi taarifa zako za mauzo ya ile siku ziende zifike, ili uweze kukadiriwa na uweze kulipa kodi ambayo ni sawa sahihi.
Mzijue. Ni ya kwako.
Yeah.
Sawa.
Asante kwa time yako Zakeyo Kowero, na tupate ujumbe sasa wa mwisho kuelekea kwa jamii. Wito kamata wote.
Wito wangu kwa wananchi na wananchi ni kwamba kampeni hii haina lengo la kuweza kuwasumbua wananchi.
Ndio.
Kampeni hii ina lengo la kuweza kukumbushana majukumu yetu kama wananchi tunaponunua bidhaa, lakini vile vile majukumu sisi kama wauzaji wa nini wa bidhaa.
Okay.
Ndio.
Ndio maana kwamba tukikukuta tunakwambia, tunakuadhibu kukukumbusha tu, naamini kwamba kesho hautarudia tena.
Hautarudia.
Lakini pia katika kampeni pia tunakupa elimu nini faida ya risiti, kwa nini udai risiti na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo niombe tu wananchi na wauzaji wa bidhaa na huduma mbalimbali watupe ushirikiano pale ambapo tunakutana na maafisa wetu ili wasipate usumbufu. Yeah.
No.
Sawa, shukrani kwa Nosiata Tinya, Sona Chacha.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.